Fungua Biblia yako katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu, hofu ya maisha na imani katika Mungu. Hofu ya maisha. Karibu Mheshimiwa Ndaki tena. Amen. Mathayo 6, Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 6. Nataka kuzungumza juu ya mambo ya mawili pamoja. Hofu ni kinyume cha imani na imani ni kinyume cha hofu. Sasa nataka nizungumze kwa kifupi haya maneno asubuhi ya leo. Katika sura hiyo mstari wa 25 mpaka wa 34, nitasoma maandiko machache. 25 mpaka 34 unaweza kuandika wewe, lakini nitasoma machache alafu nitaruka. Kwa sababu hiyo nawaambieni msisumbukie maisha yenu, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala wakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi je, si bora kuliko hao? Ni yupi wa kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikiri ni maua ya mashamba jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Mstari wa 34, basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe, yatosha kwa siku maovu yake. Basi msijisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe, yatosha kwa siku maovu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni maneno ya ajabu, lakini yalitoka katika kinywa cha Yesu Kristo. Anasema msijisumbukie, msumbukie maisha yenu. Ana maana kwamba tusifanye kazi au tusishughulike kwa ajili ya maisha, kula na kadhalika. Hamaanishi hivyo. Kushughulika na kusumbuka kwa ajili ya maisha ni lazima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kufanya kazi ni lazima, tena tena kwa jasho, mpaka litoke jasho. Sio ufanye kazi alafu hakuna hata jasho, alafu sema umechoka, mpaka jasho litoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana toka msingi wa kwanza, tangu Mungu anatoa maagizo, anasema kwa jasho lako utakula. Kwa jasho. Lazima jasho, sio? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Yesu amekuja tena, anasema msijisumbukie. Sasa anapingana na Mungu, sivyo? Amen. Apingani na Mungu. Wanakubaliana, wako neno moja. Kuishi ni kuzuri, hasa kuishi salama, si ndio? Ukiishi vizuri salama ni vizuri kuishi. Lakini pamoja na hayo tunaona kwamba pamoja na kuishi salama, hofu ipo ya maisha. Hofu. Hofu ni adui wa imani na ni kinyume cha imani. Wala hofu haitoki kwa Mungu. Lakini watu wana hofu, karibu wote wana hofu, wanadamu wote wana hofu. Karibu wote wana hofu. Lakini nini asili ya hofu? Asili ya hofu ni dhambi. Dhambi ndio ilizalisha, ilianzisha hofu.
Ndio maana leo kuna hofu duniani. Kuna hofu na inazidi kuimarika, kukua, kuongezeka. Ukisoma katika ile Mwanzo 3 ukianzia mstari wa 7 mpaka wa 10, ndipo utaona hofu mwanzo wake. Sura ya 3 ya kitabu cha Mwanzo. Hapo ndipo tunaona sababu ya hofu. Wakati mwingine ni vizuri kujua jambo chanzo chake. Labda unaweza kutibu ukapata dawa ya kutibu. Mara nyingi hata madaktari nafikiri wanaweza kuuliza kwa sababu wanataka kuanza kujua chanzo cha ugonjwa unapofika mbele yake, nini chanzo chake. Ukijieleza anaweza kufahamu na kugundua, na ndipo anapoweza kuona ni dawa gani akupe. Kwa wakati mwingine matatizo, tuseme si wakati mwingine, wakati wote ni vizuri shida inapokupata kufanya uchunguzi, sababu yake nini, chanzo cha shida hii. Usichukulie ule maamuzi ya mkupuo kupuo jumla jumla kwamba nafikiri ni hivi tu ndio shida, ndio matatizo, kwa sababu tuko duniani. Jaribu kuuliza, kujiuliza, kutafiti kwa nini? Kwa nini? Maandiko yanazungumza mstari wa 7 anasema hivi katika Mwanzo 3, wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wauchi, wakashona majani ya mtini. Walipogundua hawana mavazi, wakajisikia aibu, wakatafuta majani ya mti wakashona, alafu wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha. Naona? Wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Yaani hapa kila kitu kilibadilika, hata ufahamu ukabadilika. Walikuwa wanamjua Mungu ni Mungu, amefanya vyote, hata misitu na nini na kadhalika ndio amevifanya, lakini sasa wanajificha kwenye vitu alivyovifanya asiwaone. Wanajificha kwenye miti ambayo ameotesha yeye mwenyewe ili kwamba asiwaone. Inawezekanaje? Ameotesha ile miti mwenyewe, amesababisha misitu, alafu wanajificha kati ya miti. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 8 narudia. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustani wakati wa jua kupunga. Adam na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adam akamwambia, uko wapi? Si kwamba Mungu hakumuona, alitaka akiri mwenyewe yuko wapi, atamke mwenyewe kwa kinywa chake. Sio kwamba alikuwa hamuoni, kwa sababu huwezi kujificha kwa Mungu. Popote Mungu anaona mpaka ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa anataka akiri mwenyewe, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini nikaogopa. Aha, ndio mwanzo. Baada ya kusikia sauti ya Mungu bustanini, huku akijua yuko mtupu, yuko uchi, hajavaa nguo, akajificha na mkewe, anaogopa. Je, mwanzo tangu hapo walikuwaje? Mbona hawakujificha? Kwa sababu haikuwa mara ya kwanza kukutana na Mungu. Mungu alikuwa anatembelea kila jioni, hata sasa alikuwa anatembea aonane nao, aongee nao tena. Lakini kwa mara ya kwanza anashangaa hawapo, wamejificha. Bwana Yesu asifiwe. Akasema nilisikia sauti nikajificha. Akasema mstari wa 11, ni nani aliyekuambia kwa uuchi, au ni nani amekufundisha?
Elimu ambayo mimi sijawahi kukufundisha. Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa uuchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiyale? Adamu akaanza kutoa udhuru. Ni kwa sababu ya mwanamke huyu, ilikuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Sababu nyingi zikaanza hapo kujitetea. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndipo tunaona mwanzo wa hofu. Dhambi ilipoingia katika moyo wa mtu. Kwa hofu iliyoko katika mioyo ya watu leo ni kwa sababu ya dhambi. Dhambi na nguvu katika mioyo ya watu, na inaendeleza hali ya hofu na kujitenga na Mungu. Maana kule kutenda dhambi kukampa nafasi shetani kuwapata. Shetani husababisha hofu, huleta hofu, alafu mtu anaogopa. Hutengeneza mazingira ya hofu, alafu mtu aogope. Anapoogopa inakuwa rahisi kumpata. Hofu sio imani, hofu ni udhaifu. Kwa hofu inapokuwa juu ya mtu inamfanya kuwa mateka kabla hajawa mikononi mwa mtekaji. Huwa mateka kabla ya mtekaji, hofu inapoingia. Na ndio maana mtekaji anakuwa na ujasiri kumteka tu, kwa sababu anajua, anakuwa tayari ameshaona hofu iko juu yake. Kwa shetani alichofanya ni kutafuta udanganyifu, alafu atende dhambi, afanye kinyume na Mungu, alafu afunikwe na hofu, alafu amkamate awe mikononi mwake. Na ndicho anachoendelea shetani leo, kutengeneza hofu katika maisha ya watu ili wapate na kuwatawala, apate na kuwatawala, alafu kuwatumikisha, na wao wawe wasiojiweza mbele yake. Hofu ni mbaya. Ukiogopa basi hofu inakuvaa. Ukikataa kuogopa, hofu haikuwezi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ujasiri ni muhimu. Lakini utawezaje kuwa na ujasiri? Katika kitabu cha Ayubu sura ile ya 3, soma pale Ayubu sura ya 3 na ule mstari wa 25. Biblia inasema, maana jambo hilo nilichalo hunipata. Jambo nilichalo, ninalolicha. Kucha ni kuhofu, kuogopa. Sasa nasema maana jambo hilo nilichalo, jambo ninalolicha hunipata, ndio linalonitia hofu na hunijilia. Nilichalo, jambo ninaloliogopa hunijilia. Ina maana nisingeliogopa lisingenijia, lakini kwa sababu niliogopa likanijia. Jambo nilichalo. Tunaposema kumcha Mungu, manake kumhofu Mungu. Sasa nikilicha jambo manake nalihofu jambo. Sasa hilo ninalolihofu linanijia. Sasa Ayubu akiwa katika hali ya shida anasema jambo nilichalo, yani ninaloliogopa sana, ndilo hunijia. Manake hilo jambo analiogopa ameliogopa kupita Mungu, limemtisha na kuondoa kabisa mawazo ya kuwa Mungu yupo.
Limechukua nafasi ya juu kabisa. Kwa limegeuka lile jambo kuwa Mungu kwake, kwa ameliabudu, amelihofu. Sasa anapolihofu linamvaa, likimvaa linamfunga, na likimfunga litamtesa. Ona. Unaona Adamu anasema nilijiona ni uchi, nilijiona. Kwa akakimbia, akakubali, akakimbia kutafuta majani ashone vazi. Lakini pengine angekataa kwamba hapana, mimi tangu lini nimekuwa uchi, mbona siku zote niko ndani? Nani amenivua nguo? Hakuna. Pengine lisingekuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Ayubu anasema lile jambo ninalotia hofu ndio linanipata. Sasa angalia ni kitu gani kinakutisha. Unapokiogopa unakivuta kikuvae. Ndio maana hofu ni kinyume cha imani, ni adui wa imani. Popote palipo na hofu hakuna imani. Hata mtu angesema ninaamini, hakuna. Haiwezi kwenda pamoja imani na hofu, hamna. Palipo na hofu imani hamna. Palipo na imani hofu hamna. Ndio maana hupaswi kuchanganya mambo haya. Lazima uhakikishe kwamba unaishije. Mungu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni Mungu mkuu, peke yake ndiye wa kumwabudu na peke yake ndiye wa kumhofu. Mungu peke yake. Hata kama shetani angekuja, ukitaka kufuatilia katika Biblia, fuatilia waliomcha Mungu, vile vitisho walivionaje? Walivionaje? Wacha Mungu. Hawakuogopa vitisho. Hata mauti haikuwaogopesha. Na hapo ndio unaweza kuona tofauti ya wokovu na kutokuwa na wokovu, kuwa na dini tu. Tofauti hapo. Maana kwa wokovu, kuwa na wokovu maana ni ufahamu wa hali ya juu wa kujua na kuwa na uhakika wa usalama wako mikononi mwa Mungu. Tuseme amen. Kuwa na uhakika. Sasa Ayubu hapa amejaa mashaka. Ukisoma maandiko mbele anasema nimejaa mashaka mengi. Kwa nini? Mazingira yanayozungukwa yote ni uharibifu tu. Kitazama kushoto majanga, mbele majanga, geuka nyuma majanga, na mwisho nimebaki katikati, kwa nimezingirwa. Na ndicho shetani anafanya. Na hapa ni shetani alifanya kumzingira pande zote. Walikuwa haoni pa kutokea. Kwa pale hofu iko iweje pale. Kwa alitegemea neema ya Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa dhambi shetani huogopesha kwa kutumia mazingira. Nimezungumza siku nyingine hapo kwamba mazingira ni hatari sana kuyawekea imani. Mazingira, hali zinazokuzunguka, hali zinazokuzunguka mbaya, ndio mazingira ninayozungumza. Unaona mazingira, hakuna matumaini, hakuna uhakika. Unaona kama vile usalama uko hatarini. Unaona kama vile hakuna anayekujali. Unaona kama vile uko peke yako. Unaona mahitaji yote yanaisha. Unaona fedha zote zinaisha, haijulikani kesho itakuwaje. Na huoni popote pa kuzipata zingine. Unaona kama maisha yako mbele hakuna maendeleo tena, hakuna, hakuna. Lakini mara nyingi Mungu ameonyesha maendeleo, japo kwa watu walifikiri hakuna. Maana walipoogopa leo waliishi mpaka kesho na kesho kutwa yake. Kwa walipaswa kurudi kwamba mbona juzi Nilikuwa katika mazingira magumu, lakini nimefika leo. Ilikuwa juzi. Kwa kama ni juzi ningekufa juzi au ningeangamia juzi. Lakini imekuwaje leo ni siku ya pili? Niliogopa juzi. Kuonyesha Mungu anaonyesha bado anatawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado yuko juu. Hata kama mazingira yanasomaje, yanaelezaje, hata kama ibilisi anayazungumzaje mazingira. Sasa anasema ninachokiogopa kinanijia, ninalolicha. Na ndicho uharibifu unapoanza. Na kinapokuja imani huanguka. Na kama imani imeanguka huwezi kupata kitu kwa Mungu. Maana imani ni mkono wa kupokea kitu kwa Mungu. Kwa imani ikiondoka, ikianguka, huna mkono, utapokelea nini? Maana Biblia inasema mtu anaenda kuchukua kitu kwa Mungu lazima aamini kwamba Mungu yupo. Alafu wapa thawabu wale wamwombao, lazima aamini. Kwa ina maana kama haamini hawezi kupokea kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hofu inadondosha imani, inaangusha chini. Na imani na asamani na hofu ni kama pepo linalovamia tu kwa nguvu. Ni roho la shetani, ni silaha kali ya ibilisi. Shetani hampati mtu aliokoka isipokuwa kwa kutumia hofu. Anatengeneza mazingira yanayounda hofu. Kwa mtu anapoanza kuogopa ndipo shetani anapata pa kukanyaga. Lakini hawezi shetani kuja kwako akakuweza bila kutengeneza mazingira ya kukupatia. Lazima tengeneze mazingira. Na mazingira anatengeneza hofu kwa namna gani yoyote, kwa dalili na ishara zinazoonekana kwa macho. Na kwa kuwa sasa mtu anakuwa amejaa mawazo ya dunia na uzoefu wa mambo yaliyoko duniani, hupokea kwa haraka anayoyaona na kuyaamini na kuyatendea kazi, yanaangamia. Kwa sababu gani? Mtu anatumia ile milango mitano ya maarifa. Hiyo ndio anatumia kuishi. Aone, asikie, aonje, sijui afanye januse na papasa na kadhalika. Ndipo athibitishe uhalisia wa kitu, au ndipo afanye kitu. Sasa katika hayo visipotendeka katika milango mitano, anavunjika pale pale. Sasa anachofanya shetani ni kuhakikisha kwamba milango yote mitano ya maarifa anaivuruga. Alafu kupitia pale anatengeneza hofu. Kwa sababu mtu anaona sasa hakuna mbele wala nyuma. Ndio maana watu wanazungumza sina mbele wala nyuma. Na haya wanayazungumza vinywani, na shetani anataka wayazungumze wenyewe ili awamalize. Na ndio maana hata hapa Mungu alisema, nani amekwambia uko wapi? Anataka akili. Je, nimepotea? Na kama umepotea, dawa ni nini? Anaendelea kumuuliza maswali. Je, umekula matunda niliyokuambia usile? Anaendelea kupotea kwa kulalamika, kwa kujitetea. Baada ya kunyosha mstari kusema nimekukosea, ili aiondoe dhambi ambayo inatengeneza hofu. Tuko pamoja? Kwa akajitetea, hofu ikazalisha tatizo. Jiokoe na hofu. Nasema jiokoe na hofu. Ikatae hofu. Usitazame mazingira wala dalili. Mtu wa Mungu haishi kwa dalili, kwa mazingira. Anaishi kwa ukweli wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Huyu anasema linaloicha linanipata. Sasa niangalie, nimemaliza hofu, nataka kuzungumza imani katika Mungu. Kilichosababisha Adam apate shida ni kwamba alikuwa mbali na Mungu. Dhambi ilimuondoa mbele za Mungu, akaenda mbali. Na ufahamu kabisa kwamba ukweli Mungu ndiye hutoka, mtu ndiye hutoka kwa Mungu, mtu ndiye hutoka kwa Mungu. Mungu yuko pale pale, lakini kwa dhambi zake mtu hutoka mbele za uwepo wa Mungu, hutoka. Kama vile Yuda akatoka kwenye mkutano wa wapendwa, akaenda kwa waharibifu kufanya biashara ya kumuuza Yesu. Alitoka. Alitoka. Kwa wanadamu hutoka. Hata mwana mpotevu alitoka kwa baba yake akaenda kuangukia mikononi hatarini. Alitoka. Kwa kinachotokea kwa wanadamu, kwa nini wanapata shida? Ni wao wametoka kwa Mungu, mahali salama. Mtu anaamua kutoka kwa Mungu, anafuata vile ambavyo shetani ametengeneza vinamvuta. Anatoka taratibu, anakwenda, vinamvuta. Ukisoma Yakobo anasema dhambi ile humvuta, humvuta. Alafu kunakuwa na hatua za kwenda. Ndio maana hata yule mwanamke anasema alipotazama akaona yatamanika kwa macho, anavutwa. Chafaa kwa chakula, anavutwa. Akanyosha mkono akachuma, akala, akachukua tena akampeleka na mumeo. Kuna hatua mtu anatoka mahali alipokuwa. Huyu mwanamke naye alitoka kwenye neno la Mungu, maana Mungu alisema msile, yeye akatoka kaanza kula. Kumbe alipokuwa amekaa kwenye neno alikuwa salama, lakini akaamua kutoka kwenye neno la Mungu yeye mwenyewe akaanza kwenda kwenye maneno mengine, akaenda kusikiliza habari zingine, ametoka. Na ndivyo shetani hufanya hivyo. Anazungumza kwa mbali tu, kwa sababu anajua hakuwezi. Kwa sababu uko mikono mwa Mungu umezingirwa, kwa atazungumza kwa mbali usikie, maana imani huja kwa kusikia. Alafu ukishasikia ushike, ufuatilie, uyakubali. Alafu chukua hatua mwenyewe kutoka kumwendea, alafu anakuvaa. Kwa ndio maana lazima ujue uko wapi. Je, uko mikono salama au uko mahali pa mashaka? Na ndio maana lazima uhakikishe uko mahali gani, umesimama wapi. Je, una uhakika hapo uliposimama? Una hakika hicho ulichokishika? Una uhakika nacho kukitegemea? Lazima uhakikishe. Maandiko yanasema jijaribuni, jithibitisheni kwamba muko katika imani, vinginevyo mmekataliwa. Jijaribuni, jithibitisheni, jihakikisheni. Katika wokovu huwa tunajihakikisha, hatwendi kwa mkumbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa huyu akatoka kwa Mungu, akatoka katika mikono salama kwa dhambi zake Adam. Walipotoka ilikuwa kazi kurudi tena, maana akavamiwa, akashikwa, kawa mateka, na kutoka pale tabu mpaka leo. Lakini kwa huruma zake Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana, Mungu alipoona ametoka huyu Adamu akatengeneza njia ya kumrudisha. Katika Isaya sura ya 9 kuna maneno haya yafuatayo. Sura ya 9 ya Isaya. Isaya sura ya 9 mstari wa 7.
Anzia mstari wa 6 mpaka wa 7, Isaya 9. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, kwa ajili yetu tumepewa mtoto mwanaume, na uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Unajua Adamu alipokosa akapoteza amani kabisa. Ndio maana ya hofu, akakimbia hovyo. Ndio maana leo mtu akitenda dhambi lazima atakosa amani. Ukitenda dhambi tu utakuwa na amani. Hata ungejibaragusa, hata ungeingia hata kanisani hapo karuka ruka kapiga mapambio, lakini kama dhambi iko moyoni lazima amani hamna. Kwa sababu dhambi inaibuka, inakusuta, utapataje amani? Tuko pamoja? Sasa Adamu alipokosea, hofu ikamfunika, akakosa amani. Nitafanyaje Mungu akija sasa? Maana nimefanya kile ambacho alikataza. Ndio maana akakimbia kwenda kujificha. Lakini kujificha kule hakukumpa amani. Akiwa pale bado alibaki na hofu, kwa sababu tendo hili ni la ndani. Kwa amevaliwa na kugubikwa na hofu mpaka ndani. Kwa hata walipokaa kwenye kichaka wamekaa na wasiwasi, sijui tutaonekana, sijui itakuwaje, nini kinafuata baada hapa. Ndio maana ghafla wakasikia sauti, Adam. Akasema tayari, si tutafanyaje sasa? Pengine alijaribu kunyamaza kwa muda, labda ninyamaze, lakini akakuta ile sauti imekaza, Adam, ni kama inaendelea kuita. Maana Mungu akiita, akikuita, utashangaa ile sauti huwa inaenda kama mawimbi, haishi. Mwisho akasema, hey, uko wapi? Niko huko. Amani, vurugu moyoni, hakuna amani. Maandiko yanasema hawana amani, ha? Wana amani nyingi waipendao sheria ya Bwana, wala wana la kuwakwaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu inasema hakuna amani kwa wabaya. Hata wangesema tuna amani, hawana. Kama una kitu ndani huna amani hata sasa. Ukiwa na kitu kibaya tu huna amani. Hii ndio tatizo. Amani haipo. Kwa nini? Ndani kuna jambo baya. Huwezi kutulia, huwezi kuwa salama, maana jambo baya liko moyoni mwako. Kwa amani hakuna. Hakuna amani kwa wabaya, wamekuwa kama bahari iliyochafuka inayoyumba yumba, yani wana wasiwasi. Naona watu wanajifariji kwa vitu vingi. Ndio maana maandiko yanatuambia kwamba wakati Adamu alipokosa wakazaliwa watoto kwa Kaini. Walipozaliwa watoto kwa Kaini, mmoja akawa mbunifu wa kutengeneza kinubi. Kinubi apiga imbe. Kwa nini? Moyo hauna amani, anataka ajiburudishe, akatengeneza kinubi. Kwa nini? Yani kutuliza moyo ambao una wasiwasi. Sasa nitatulizaje? Ndio maana hata wakati wa Sauli, kwa sababu alikuwa mkataa Mungu, maandiko yanasema kwamba roho mbaya kutoka kwa shetani ikamvaa Sauli. Alafu akawa hana amani. Kwa hiyo ilibidi wawe wanamuita mpige kinubi Daudi. Apiga atulize ile roho, angalau yule mfalme ajisikie amani. Kwa nini? Amekosea. Ndio tatizo la makosa. Dhambi ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wanadamu wamejaa dhambi, wana wasiwasi, hawana ujasiri pahali pa kweli, hawana ujasiri. Na kwa kuwa wengi wamejaa dhambi, hawezi kukaa na mtu mwenye haki. Mwenye dhambi huwa mwenye haki ni adui kwake. Hiyo ndio ajabu. Kwa nini? Kwa sababu wanakaliwa tofauti. Kwa huyu amekaa Mungu, kwa huyu amekaa shetani. Kwa hiyo wanatofautiana. Ndio maana watakimbiana tu. Lazima mwenye dhambi atasikia kushutumiwa mbele ya mwenye haki. Hawezi kuwa na ujasiri. Au akitenda jambo lolote baya, huwezi kuwa salama kutuliza.
Wasiwasi, sijui wanafahamu, sijui wanajua, sijui wataniuliza, sijui wamepata habari, kwa wanakuwa wanafuatilia mazingira. Vipi hali inaonekanaje? Je, inaonyesha kwamba wana habari na mimi au hawana habari? Kwa anakuwa na wasiwasi. Kwa nini? Si salama moyoni. Sasa anasema huyu anayekuja, anasema hivi, anasema naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, huyu anayezaliwa, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, alafu Mfalme wa amani. Bwana Yesu asifiwe. Anasema sasa, sikia, maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe, katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake, kuuthibitisha na kutegemeza, kwa kuwa kwa hukumu na kwa haki, tangu sasa na hata milele. Wivu wa Bwana wa majeshi ndio utakayotenda haya. Tupige makofi kwa Yesu. Tunaokoka leo kwa sababu ya wivu wa Mungu juu ya watu aliokuwa amewaumba. Alisema sitakubali wapotee mikononi mwa shetani. Na ndicho kilichomleta Yesu, kwamba lazima nikubali kufa kama njia ya kumrejesha mwanadamu ni kwa njia ya kifo. Niko tayari kufa kwa gharama yoyote, haidhuru, lakini lazima nimrudishe mtu huyu aliyetoka mikononi mwa Mungu. Ameenda porini, ameenda kwenye wanyama wakali, ameenda kwenye maangamizi. Lazima nijiangamize nimpate. Ndio maana ukapatikana, ndio maana nikapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema maongeo yake hayatakuwa na mwisho. Waebrania sura ya 2 mstari wa 14. Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yani Ibilisi. Amharibu huyu aliyewateka, aharibiwe, aharibiwe, awache huru wale ambao kwa maisha yao yote kwa hofu, maana wamejaa hofu, hawana matumaini, hakuna jasiri, hakuna anaweza kujitegemea, wamejaa hofu. Kwa hofu ya mauti waliokuwa katika hali ya utumwa, iliwaweka katika hali ya utumwa. Maana ni hakika hatwai asili ya malaika, ila hatwaa asili ya mzao wa Ibrahimu, yani mwanadamu. Hivyo ilimpasa kufananishwa na ndugu zake katika mambo yote, apate kuwa kuhani mkuu, yani mwombezi mwenye rehema, mwaminifu katika mambo ya Mungu, ili afanye suluhu. Tumpigie makofi Yesu Kristo. Afanye suluhu kwa dhambi za watu wake. Suluhu, upatanisho. Maana kilichowatoa kwa Mungu ni dhambi. Sasa kutoka kwa Mungu hawezi kurudi, Mungu hawezi kupokea, maana umejaa dhambi. Sasa lazima mimi nikavae dhambi. Mimi mwenye haki nivae dhambi, alafu niwachukue wale niwameze wawe ndani yangu, niende nao kwa Baba. Ile fimbo ambayo ingeanguka kichwani pao ikaanguke juu yangu. Oh. Ile nyundo ambayo angepigwa kwa sababu ya dhambi ikashuke kichwani pangu mimi. Kama angekuweko mtu angeshangaa, hata angempigia makofi Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alipofanya suluhu Haikuwa kazi ndogo, ilikuwa kazi nzito. Maana yake ya kukubali kuchukua madhambi yote na kuwa tayari kwa hasira kali ya Mungu aangamizwe. Adhabu iliyonipasa mimi, iliyokupasa wewe kwa sababu ya dhambi zako, ili urudi tena kwa Mungu. Ndio maana kwa ufunuo wa Roho Mtakatifu Paulo anaandika, anasema Mungu, anasema kwamba Mungu, anasema Mungu alikuwa katika Kristo. Manake mimi wanadamu na Mungu wote tukakutana ndani ya Kristo. Akashika huku mwanadamu, akamshika baba yake huku ndani yake. Tulipoingia kila mmoja alikuwa anamuona Yesu, amuone mwingine. Kwa Mungu alipokuwa anaingia alikuwa anamuona mtoto wake. Na tunapokwenda sisi tumuone Mungu, tumuona mtoto wake. Tuna uwezo wa kumtazama Yesu. Maana baba hatukuwa na uwezo wa kumtazama. Tungemtazama tungekufa kwa sababu ya dhambi. Kwa sasa tunamtazama mwanadamu Yesu. Shaka na mora bosa. Baada ya kumtazama yule ambaye ni mtakatifu mno, tukamwona Yesu amemkinga. Kwa tukamtazama Yesu. Lakini Yesu yuko na uwezo kumtazama Baba, lakini sisi hatuna uwezo. Kwa akatupatanisha kwa mauti yake, akauawa. Alipouawa, alipokufa, tukakutana na Mungu. Tunaweza kusimama sasa mbele za Mungu. Hamosaka iko rabo shaka. Ndio maana siku ile ya kifo, pazia lilichanika chwa. Wale walikuwa hamuoni Mungu wakaingia kuingia ndani, wakakumbatiana na Mungu wake. Ndio maana Mungu leo ukiliungama dhambi zako anakukumbatia. Anatazama damu ya Yesu, anafuta yote. Hakuoni tena, anamuona Yesu Kristo. Kwa Yesu akafanya upatanisho, akavua, akaondoa kiambaza. Mtume Paulo anaandika kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, anasema akaondoa kiambaza kilichotukinga na Mungu. Hatuonani, sasa tukaanza kuonana. Lipazia limeandika chwa, likaenda huko. Chwa likaenda. Tukaona pasiri pake Mungu. Tukauona moyo wa Mungu. Ndio maana maandiko yanazungumza katika Yohana 1:14, anasema akafanyika mwili, tukauona utukufu wake kama utukufu wa mwana pekee atokaye kwa Mungu, amejaa neema na kweli. Yaani amejaa huruma, amejaa msaada, amejaa msamaha, amejaa fadhili. Oh. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu akaleta jibu hapo, ndio maana anasema ilibidi afananishwe na ndugu zake. Basi kutoka pale maisha, mtindo wa maisha ukabadilika. Maisha ya imani katika Mungu. Tuko pamoja? Maisha yakabadilika. Kwa sababu yale maisha ya kutazama mazingira yakawa yameisha kufa. Tukawa tumekufa katika Kristo, pamoja na Kristo tumekufa. Hatuendi tena kutazama mazingira. Aliokoka haendi tena kutazama mazingira. Hata maisha ya zamani, ukisoma katika Wakorintho wa pili nafikiri sura ile ya 5 nafikiri mstari wa 16 anasema tangu sasa sisi, tangu sasa hatumtambui mtu mwingine, mtu yeyote aliokoka kwa jinsi ya kimwili. Ni kweli zamani tumtambua hivyo Kristo, lakini hatumtambui hivi sasa tena. Maana mstari wa 17 anasema maana mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama sasa yamekuwa mapya. Oh, yamekuwa mapya, sio zamani. Msimamo mpya, mwelekeo mpya, maisha mapya, matendo mapya, nguvu mpya, ushindi mpya, utawala mpya, Mungu mpya, nguvu mpya. Ni kila kitu kipya, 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 kipya.
Ndio maana tunashangaa mtu kama anaendelea bado kuishi dhambini, maana sasa ni maisha mapya ndani ya Kristo. Ya kale yamepita, uongo umepita, mashaka yamepita, hofu yamepita, madhambi yamepita, mawazo machafu yamepita, mashaka yamepita, kutokuamini kumepita, kuabudu miungu kumepita. Sasa ni maisha mapya. Hatumjui mtu kwa jinsi ya zamani tena. Mtu akiwa ndani ya Kristo ni kiumbe kipya. Ndio maana lazima aliye ndani ya Kristo aonyeshe maisha mapya, kwa sababu ni kiumbe kipya. Amezaliwa kutoka kwa Mungu, nguvu mpya imemwingia, nguvu ya utakatifu, nguvu ya Mungu. Wakati alipoingiliwa na dhambi, aliingiliwa na nguvu ya kishetani. Ndio maana akafanya mambo ya kishetani. Sasa nguvu ya kishetani imetoka, amejiliwa na nguvu ya Mungu. Kwa lazima atende mambo yake Mungu, maisha yake Mungu, matendo yake Mungu, msimamo wake Mungu. Anze kuwasiliana na Mungu kwa imani. Maandiko yanasema mwenye haki sasa ataishi kwa imani, sio kwa kuona. Hata kama anaona mambo yakoje, yeye anaishi kwa imani. Hayaoni hayo. Hata kama anaona vurumai hazioni, anaona uwezo wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Waebrania 10 hapo mbele, Waebrania 10 na ule mstari wa 37, tuanzie hapa. Tuanzie 36 kwa sababu kuna habari njema. Maana mnahitaji saburi, mliokoka mnahitaji saburi, yani uvumilivu. Mnahitaji saburi ili kwamba mkisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Mkisha kuyafanya mapenzi ya Mungu sasa baada ya kuokoka, mnahitaji uvumilivu ili hayo mnayofanya utumishi wenu kwa Mungu mpate malipo mwisho wake. Kwa mnahitaji saburi, mnahitaji uvumilivu. Kwa sababu mnakaa katika ulimwengu unahitaji kuvumilia. Kwa mnahitaji uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Mnahitaji uvumilivu. Anasema hivi ili mpate ahadi. Kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, sio kirefu, yeye ajaye atakuja, wala hakawii. 38, lakini mwenye haki wangu, anasema, ataishi kwa imani, naye akisita sita, roho yangu haina furaha naye. Akisita sita, akiogopa ogopa, akiwa na wasiwasi wasiwasi, Mungu hana amani naye. Huyu naye anamkosesha Mungu amani. Mwenye mashaka shaka, mwenye kusita sita, mwenye hofu hofu, Mungu anasema hana furaha naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa anasema lakini sisi tuliokoka ambao tumekuwa viumbe vipya, 39, lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao, hatumo na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio wa imani ya kutuokoa roho zetu. Imani huokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani huzima mioto. Imani hukomesha maneno, huzimisha milima, huangusha milima. Imani inaweza kupanda kwenye mlima mrefu na ikafika kileleni. Imani. Anasema mwenye haki ataishi kwa imani, sio kwa kusitasita. Huku maisha yake ni safi, amesafisha, amezaliwa mara ya pili. Imani haikai na mwenye dhambi, wala anayetapatapa kwenye dhambi haikai naye. Mara anayecheza cheza na dhambi haikai imani hapo. Imani hukaa juu ya neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ndio chanzo cha imani. Kwa imani hutegemezwa neno la Mungu. Na ili uweze kutembea na Mungu na imani ikae, lazima maisha yako yawe safi, madhambi yako mbali.
Na kila aina ya ubaya uwe mbali nawe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anataka aone moyo wako hata asubuhi ya leo, kwamba hata unaposema unamcha Mungu, kweli unamcha Mungu? Moyoni mwako hakuna hila, hakuna uovu, hakuna uovu. Uko salama moyoni? Uko salama? Sema kweli mbele ya Roho Mtakatifu aliyepo hapa. Nimekuambia kwamba huwezi ukajifanya una amani wakati una kitu kibaya. Haiwezekani. Haiwezekani. Ujasiri wetu ni kwamba tuko safi. Bila usafi hakuna ujasiri. Huwezi kuwa jasiri wa uovu, hamna. Unaupata wapi? Una hatia. Nimekuambia dhambi ndio ilimfanya Adamu akimbie, akose ujasiri wa kusimama mbele ya Mungu, maana ana hatia ndani ya moyo wake. Sasa na wewe je, utakuwaje na ujasiri mbele za Mungu? Ha? Utakuwa kama ni mwanadamu wa kweli, huwezi kuwa jasiri. Lakini ukiwa shetani utakuwa jasiri. Maana mwanadamu aliumba kama mwanadamu hawezi kuwa jasiri akiwa na dhambi, hawezi. Hawezi. Mnasikia watu wa Mungu? Ukiwa na dhambi huwezi kuwa jasiri. Angalia moyo wako. Uko salama moyoni? Usikae kimkumbo kumbo siku za mwisho. Ukae kihakiki, ukiwa umejihakiki. Ukae ukiwa umejihakiki. Alafu unakuwa ujasiri. Anasema dhamiri zetu zisipotuhukumu, zisipotusuta, tuna ujasiri. Lakini kama dhamiri inakusuta, unapata wapi ujasiri? Nimesema hivi, kuna mawili. Ukiwa jasiri wakati una uovu ndani, lazima utakuwa mjumbe wa shetani. Lakini kama ni safi, kama ni mchafu, utakuwa na hofu tu, maana dhambi imekupata. Utakuwa unatafuta utubu dhambi. Huwezi kuwa jasiri, wala huwezi kujibaraguza. Kujibaraguza, kujifanya fanya. Na we umo umo katika watakatifu. Huwezi. Na niambia, unanisikia? Huwezi. Ndio maana wokovu ni usafi. Na tunataka usafi. Sasa angalia dhamiri yako, moyoni mwako uko safi mpaka nyumbani, mpaka maisha ya siri. Kwa sababu imani haiwezi kusimama juu ya takataka. Ni sawa sana kujenga nyumba kwenye mchanga. Ukisoma nafikiri ni Ezekieli au Zakaria ni nani, anazungumza juu ya kujenga nyumba kwenye mchanga. Maana ukijenga nyumba kwenye mchanga lazima itazolewa tu maji yakija, itapimwa. Dhoruba itakapo itaswaga somba. Utaenda kuiokota huko, sambaratika. Kwa nini imejengwa juu ya mchanga? Sasa sana mtu wa maisha ambaye anajibaraguza, anajifanya mtakatifu, kumbe ndani mchafu. Kwa sababu watu hawajamuona, basi anajifanya mbele ya watu ni safi. Tuko pamoja? Jisafishe, uwe safi. Kwa sababu ushindi wa kanisa la Mungu duniani ni usafi wa utakatifu wa kweli. Sio shamra shamra kanisani, hapana. Sio tamasha. Hapa ni kanisa. Na mimi sio mtumishi wa matamasha, ni mtumishi wa kanisa la Kristo. Matamasha, tamasha kuburudisha watu. Wamekosa pa kwenda, basi kutakuwa na tamasha Jumapili. Watu waimbe hapo sawa, kwa sababu hawataguswa mioyo yao. Kwa sababu wamejaa madonda. Oh. Mtu mwingine anasema ukisali kanisa ujiandae, utakuta na upanga. Huu ni upanga wa roho. Upanga wa roho kazi yake ni kutibu, lakini upanga ule wa nje wa kuangamiza. Huu ni upanga wa roho.
Upanga wa Roho unakata maotea ili mti uzidi kuzaa vizuri. Yesu alisema lile tawi linalozaa sana hulisafisha, hupruni ili zidi kuzaa sana. Huondoa ondoa maotea otea bandia bandia ambayo hatazaa. Ukwatua kwatua kwatua. Baki na matawi safi, alafu lizae mashada makubwa ya zabibu. Ionekane huyu ni mkulima stadi mwenye busara alienda shule. Hii ndio kazi ya kanisa, kuliandaa watakatifu. Sio mkumbo kumbo tu. Wanaokwenda mbinguni, wasafirio, japo wanaonekana kama wajinga, hawatapotea ile njia ya utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mwenye haki lazima aishi kwa imani. Warumi inasema 10:17 inasema imani huja kwa kusikia. Kwa lazima imani ijengwe juu ya neno la Mungu. Kwa hiyo asubuhi ya leo geuza moyo wako. Hofu inatoka wapi? Kwa sababu ya dhambi. Usipokuwa salama ndani utakuwa na wasiwasi. Tuko pamoja? Utakuwa na wasiwasi. Hutakuwa jasiri hata kumwambia mwingine okoka. Utamwambiaje wakati mwenyewe una madhambi? Si dhambi na kusuto. Ukimwambia umeokoka, akikuuliza kwamba umeokoka, utasemaje? Nyamaza. Wewe si unajijua? Nyamaza. Ukimwambia okoka atakuuliza na umeokoka? Kwa nyamaza. Ujasiri hamna. Kwa watu wanakufa miguuni pa watakatifu, mahali ambapo angepata msaada. Kwa sababu gani? Kujichanganya kwa watu wanaojiita watu wa Mungu. Kwa wanakosa ujasiri wa kumsaidia mwingine kuwatoa matopeni, kwa sababu mwenyewe ana matope. Yesu alisema huwezi kumwambia mwingine oga wakati una banzi kwenye macho yako, si ndio? Ndio maana ujasiri unakosekana. Lakini usafi kuwepo, tunakuwa majasiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuwa kifua mbele, unamuuliza Bwana, ndugu yangu, unafahamu habari za Yesu? Ndio, asijasikia. I say Yesu anakupenda, unahitaji kuokoka. Na wewe umeokoka? Ndio, Bwana Yesu aliniokoa. Wanaokokaje? Wanaokoka 1, 2, 3, 4, 5. Na mimi Mungu amenipa amri ya kukuombea ukiwa tayari kuokoka. Kwa kweli Bwana mimi nasumbuka sana. Nini? Nyumbani hatulali. Hamlali nini? Tunaweweseka wote ndani mle nyumbani. Kama mtu mmoja ambaye alikuwa na mapesa mengi na viwanda vingi karibu nchi duniani kote. Lakini ikifika saa 12 ni tabu. Anawashwa mwili mzima mpaka avue nguo zote aingie chumbani. Lakini kumkuta mchana yuko kwenye gari la fahari kubwa zuri, ukiona jumba lake la ajabu, makampuni duniani karibu kote. Lakini ikifika saa 12 ni kujiparua kama vile anachomwa. Napiga jamani, jamani, ni vurugu mpaka kwenye saa 12 asubuhi anacho. Amejivuruga, amejikwatua, amejipaka nini, mara mafuta, mara nini, tabu. Mpaka alipokwenda kwa mfalme wa amani. Alipokwenda kwa mfalme wa amani, wakamwita mfalme wa amani, yule mwenye uweza wa kifalme mabegani mwake, Yesu wa Nazareti. Walipomwita, uwezo wa Mungu ulishuka ukafagia mashetani ndani ya madhambi, akawa safi. Akaanza kujichunguza baada ya saa moja, hivi kweli? Nikasema ndio kweli, bila chanjo. Maana amezoea kuchanjwa chanjwa na nyembe huko kwa waganga wa kienyeji huko. Bila hirizi kiunoni, ndio. Jina la Yesu, naam. Tumepewa jina lipitalo majina yote. Jina la wokovu, jina la uponyaji, jina la amani, jina la upatanisho, jina la Yesu, jina la Yesu, Yesu, jina la Yesu. Ndio maana wakati wote unapotembea mtazame Yesu. Usifumbe macho yako kwa Yesu. Fungua sana macho kwa Yesu. Mtazame wakati wote Yesu.
Maisha yako yatazame Yesu. Unapoona matatizo mtazame Yesu. Acha kutazama matatizo. Zungumza habari za Yesu. Mwimbe Yesu. Muwaze Yesu. Mtabasamu Yesu. Mfikiri Yesu. Muamini Yesu. Muinue Yesu. Mpe nafasi Yesu. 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 Hukomesha. Juzi nilikuwa naomba na mwanamke mmoja akanipiga simu kutoka kijijini gapi? Sio kijiji cha huku. Nikasikia krrrr saa 6. Nani? Mimi fulani. Wewe ndio wa wapi? Akajaribu kueleza sikufahamu. Lakini nazo namba zako za simu. Naam. Vipi? Ni mjamzito. Ni tabu. Muda sijifungui. Niombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngambia ndio kazi yetu kuomba. Tuliitwa kuwa waombezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Yesu ametupa neno la upatanisho. Wasio na amani wapokee amani. Wasio na matumaini wapokee matumaini. Nikapiga maombi, nikamwita Bwana Yesu shuke pale. Nikamtandika ibilisi aitwaye shetani kwa jina la Yesu. Wengine huwa wanamhurumiaga shetani. Wanamfanya rafiki, ukimwambia anakuapisha shetani, anasema yuko wapi shetani? Akamwambia namuona mimi kama umuoni. Namuona kwa imani, alafu nampiga, naona kabisa ngumi inamwangukia puu kabisa. Alafu namuona kabisa anapepesuka hivyo. Kama uone wewe namuona kabisa. Mpaka naona kabisa anasinzia kibao kikimwangukia. Na hata asubuhi ya leo kama yuko pepo hapa, apigwe kwa jina la Yesu. Atandikwe kwa jina la Yesu, na mpiga teke kwa jina la nani? La Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Oh. Siku ya pili nikasikia message, mtumishi wa Mungu utakuja kushuhudia, nimejifungua. Oh. Nikasema huyu ndiye aitwaye Yesu Kristo. Alitoa mafuta kwa Roho Mtakatifu na kwa nguvu, akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote waliokuwa wameonewa na shetani, maana Mungu alikuwa pamoja naye. Asubuhi ya leo yuko hapa Yesu Kristo, yuko hapa. Mtazame, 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 mtazame Yesu. Yohana 4, Yohana 3, mtazame Yesu, mtazame Yesu, yuko hapa. Geuza mawazo yako, anza kumtazama Yesu katika moyo wako, sio nje, moyoni mwako. Mtazame Yesu moyoni mwako. 3:14, 3:14, 3:14 Yohana 3:14 Yohana. Na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo huyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu amwaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Piga makofi Yesu Kristo. Yesu alikuwa anazungumza habari za Hesabu 21. Alikuwa anazungumza, anatoa mfano na kukumbusha watu, kwa sababu Israeli walimjua Musa. Na ndio Musa, kama Musa angezikwa kama watu wengine, wangeabudu kaburi lake. Kwa sababu walimuona Musa kama Mungu, jinsi Mungu alivyomtumia kwa ishara na maajabu. Sasa Mungu ikabidi azike mwili wake wasione. Wangeenda kuabudu pale. Pengine wengine wangechimba na udongo, wangerudi nao nyumbani, wakaanza kuwa wanajipaka wakati wanaumwa. Sasa Mungu akazika mwenyewe. Wanatafuta kaburi hamna. Kwa sababu gani? Mwakuabudiwa ni mmoja, Mungu muumba mbingu na nchi. Huyo ndio kuweka mawazo yetu kwake. Huyo ndio kumtumaini yeye. Huyo ndio kumheshimu yeye. Huyo ndio kuabudu yeye. Sasa Yesu anawakumbusha katika Hesabu 21. Anawakumbusha katika Hesabu 21. Na ule mstari wa 4 anakumbusha Yesu, Hesabu 24 21 mstari wa 4. Anasema wakasafiri kutoka mlima Hori. Sikia habari hii. Wakasafiri kutoka mlima Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuzunguka nchi ya Edom. Nchi ya Edom ina miamba miamba na milima milima yenye usumbufu sana. Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Wakafa nini? Moyo. Kama vile ulivyokufa moyo kwa sababu ya njia, safari imeanza kukufisha moyo. Wakafa moyo kwa sababu ya njia ile. Watu wakamnung'unikia Mungu na Musa, mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula. Je, hata wewe hujasema kwamba nyumbani hakuna chakula wala hapana maji, na roho zetu zina kinai chakula hiki dhaifu? Bwana akatuma nyoka wa moto, maana Mungu hataki malalamiko. Wakashangaa, baada ya kuwahurumia akashusha fimbo. Mungu usifikiri atakuhurumia kama unalalamika baada ya kwenda kwake. Atakacholeta ni fimbo. Bwana akatuma nyoka wa moto kati ya watu, wakawauma watu wengi wakafa. Watu wakamwendea Musa, ndipo wakatubu sasa. Wakasema tumefanya dhambi. Ndiyo, manunguniko ni dhambi. Usimnungunikie Mungu, hajakosea hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumefanya dhambi kwa sababu tumemnungunikia Mungu na wewe. Utuombee kwa Bwana tuondolee nyoka hawa. Kuna nyoka, matatizo, shida, magonjwa ni nyoka wa moto. Wanagonga, utashangaa magonjwa yanakusumbua, shida, vilio, matatizo. Musa akamwambia watu, atuondolee nyoka hawa. Basi Musa akawaombea watu. Bwana akamwambia Musa, jifanye nyoka wa shaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Rangi ya shaba ni rangi ya kifalme, kimamlaka. Ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu atakayeumwa atazamapo ataishi. Afanyaje? Atazamapo. Amtazamapo nani? Nyoka wa shaba. Huku kama wakati anaona joka linakuja nimng'ata hapa, baada ya kulitazama ile nyoka, amtazame nyoka wa shaba. Mungu akisema tengeneza nyoka mwingine, maana hao wanaumwa na nyoka, na dawa ya nyoka ni nyoka. Sasa tengeneza nyoka wa shaba, mkuu wa majoka yote hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Atakayeumwa kama atafaulu, akiumwa asithubutu kumtazama nyoka aliyemuuma. Unajua maana yake? Usiangalie matatizo, hata kama ni machungu kama pilipili, zaidi ya pilipili kichaa, usiyatazame. Hata kama shida nyingi usizitazame. Mtazame Yesu. Mtazame Yesu, nasema mtazame Yesu. Unasikia wewe? Mtazame nani? Yesu. Sikia, niendelee pale. Anasema hivi, akamwambia tengeneza nyoka wa shaba. Kwa Musa akatengeneza nyoka wa shaba. Bwana Yesu asifiwe. Alipotengeneza nyoka wa shaba, anasema watu wakamnung'unikia Mungu, anafuka. Bwana akanyosha, Bwana akatuma nyoka wa moto na kadhalika. Tumefanya dhambi. Bwana akamwambia Musa tu. Musa akafanya nyoka wa shaba, mstari wa 9, akaiweka juu ya mti. Yesu aliwekwa juu ya mti. Akafanya nyoka wa shaba akaiweka juu ya mti. Hata ikiwa nyoka amemuuma mtu, alipoitazama ile nyoka ya shaba akaishi. Kila kisha wana wa Israeli wakasafiri wakapanda Marago Obothi. Kila aliyeumwa, ulikuwa mtihani, sio mchezo. Unajua, ukiwa na matatizo ya Mungu, wokovu wako kuupata tena utabidi kugharamia gharama kubwa. Sasa wewe angalia nyoka, wangapi wanamfahamu nyoka? Nyoka unalisikia limeinua mdomo kichwa hivi, alafu nakuja napiga hapa kwenye mguu hapa, ingine napiga huko, alafu tazame huku nalikamata na toba, alafu unatazama nyoka wa shaba.
Huo mtihani unaweza? Sio mgumu. Acha kucheza na dhambi. Usimnung'unikie Mungu. Usimkasirishe Mungu. Hao walipata mtihani. Ilibidi anapogongwa, lakini huko ametazama nyoka wa shaba. Alafu ile nyoka linamwachia, sumu inakufa, anakuwa salama naenda. Alipong'atwa, Yesu! Anamtazama Yesu, anaitupa huko, linadondoka chini, anasonga mbele. Unaona Yesu! Ingine kuja kumuma hata mdomoni, bado anatazama Yesu. Mtazame Yesu, utaishi. Usitazame matatizo na kuzunguka. Asubuhi ya leo mtazame Yesu. Mgeukie Yesu asubuhi ya leo. Mgeukie Yesu kwa moyo wa dhati. Alafu weka kiapo na Mungu, mkataba kwamba sitatazama matatizo. Sitawaza waza juu ya matatizo hata kama ingekuwa mlima kama Kilimanjaro. Umesema utahamishwa kwa jina la Yesu Kristo. Hata ungekuwa kilima bonde kubwa, utasawazishwa. Utasababisha pate kwa nchi tambalale. Alafu Yesu atakuja kukaa juu, atatawala. Kutakuwa na sherehe ya vigeregere na nderemo ya ushindi na baraka tele zitamiminika kutoka kwa Mungu. Simama pale ulipo. Ramo shaka naito robo. Kambo ya rabasaka. Iko na masabo. Hebu simama pale ulipo. Simama alafu ingia rohoni. Ingia rohoni. Yuko hapa Bwana majeshi, Mungu wa Israeli, mtenda maajabu.